Labda kipindi cha huko nyuma ulikuwa ukikumbana na baadhi ya wanafunzi ambao wangependa kuwa katika taaluma fulani, lakini anaishia na kuwa katika taaluma ambayo labda hangependa. Sijui wewe kama mwalimu ulikuwa unakumbana na hali kama hiyo?
Hivyo inafanyika mara kwa mara, kwa sababu mtu akiwa mdogo kuna kazi ile ambayo anaona kama ambayo ndio kazi inafaa. Mara nyingi unasikia mtu anasema, hata ukiangalia kwa hizi advertisements, when I grow up, unasikia mtu anasema I want to be a doctor, I want to be an engineer.
Wewe ni mzazi na umejaribu kutagusana na wanafunzi ambao wasingependa kulazimishwa kufanya kozi fulani. Je, wazazi wana mchango wanaoleta katika mkanganyiko huu wa mwanafunzi au mtoto kujikuta katika kazi ambayo asingeweza kuifanya?
Hata kuna mtoto mmoja tunasikia alikuwa anataka kuwa artist. Alikuwa na hiyo talanta ya kuchora, lakini mzazi wake akasema, kwetu watu wote ni madaktari. Kwa bahati hiyo mtoto alikuwa na akili ya kutosha. Sasa akasomea hiyo udaktari, lakini alipomaliza akachukua hiyo degree akapelekea babake, akasema ulikuwa taka degree ya udaktari, basi ndio hiyo nimekupatia. Alafu mwenyewe akaelekea kwa kazi yake. Kwa sasa is a very effective and famous artist, kwa sababu ya hiyo ndio njia ambayo alikuwa anataka.
Kuna ukweli mchungu ambapo Wakenya baadhi bado hawataki kukubali kwamba kuna baadhi ya kozi katika vyuo vikuu vya humu nchini na hata vya nje. Ukienda ukachukua kozi fulani, ukirudi katika uwanja wa ajira huwezi ukapata ajira hii.
Kuna kosi zingine ambazo ziko kwa various universities ambaye hata hazitafaa mtu. Mtu akitoka huko kazi yake itakuwa ni kutafuta kazi, na hiyo sio kazi. Degrees kama anthropology, mtu atafanya nini na anthropology?
Wazazi pia hawawezi wakalaumiwa sana kwamba wao ndio wanasababisha mkanganyiko wa mambo kama haya katika taaluma za watoto wao. Labda tu ungetoa ushauri gani kwa wanafunzi ambao wao hawataki kuwasikiliza wazazi, ili hali wazazi pia wako na ushauri mzuri kuhusu namna wanavyopaswa kuchagua taaluma zao katika kuingia kwenye uwanja wa ajira?
Naona kwamba ni vizuri wanafunzi pia washauriane na wazazi, kwa sababu wazazi wako na experience vile maneno ya kazi inaendelea. Na saa zingine unaona watoto ama wanafunzi wanapendelea kufanya course fulani. Tuseme kwa mfano journalism. Ukiangalia Kenya, tuseme tuko na media houses ngapi? Sio mingi.
Kuna mbinu fulani ambayo siku hizi nafikiri nyinyi kama chuo kikuu pia mnasisitiza kuhusu namna ambavyo mtu anaweza akajitengenezea ajira kivyake. Hebu toa ushauri kama mtu ambaye unatagusana na wanafunzi hapa na pale katika kiwango cha juu cha chuo kikuu cha KCA.
KCA tumeanzia program ingine ama department ingine ambayo inaitwa Center for Entrepreneurship. Sasa hii center inaangalia wale wanafunzi ambaye wangeweza ama wangependelea kuanza biashara instead of kuajiriwa. Na tumeona kwa kweli hiyo center imefanya kazi mzuri sana, imesaidia wanafunzi wetu sana, na kuna wengine wanafanya vyema. Saa zile wanasoma, hatuwawachi wafanye tu masomo, lakini tuna ona ya kwamba tumewapatia tips ama guidance ya kuanzia mabiashara zao vile wanataka.
Baadhi ya taaluma ambazo wanafunzi wanajaribu kuzichukua kule nje hazina soko. Toa maoni yako kuhusu kozi kama hizo.
Vile mi naonelea siku hizi kuna macourses kama kompyuta. Unaona watu wanafanya basic computer, na kwa siku hizi ni lazima kila mtu akuwe computer literate ili akuwe anaweza kucommunicate ama kutumana email na kufanya hizo advanced ma computers. Sasa hizi basics naonelea wanafunzi wakisoma ikuwe in addition to ile ma programs ambayo wanafanya. Tena communication skills pia ni very relevant kwa wanafunzi wa sasa. Lazima wakuwe very, very fluent in communication.